Unasema kwamba ulimisi
Nilimisi soka, nilimisi pila la Simba hatari sana, nilimisi sana.
soka.
Leo hatimaye nimekuja kuliona hapa Isamuhyo.
Matumaini yako yakoje? Maana huu uwanja ni mgumu sana kwa sio tu kwa wewe, ila ni wengi wakija hapa wanafeli.
Ni kweli wanajua kabisa kwamba wakija wanafeli, ila kwa Simba inakuwa ni ngumu sana kufeli kwa sababu Simba ni timu kubwa brother, timu ambayo inatafuta matokeo kwa udi na uvumba. Kwa hiyo tuna imani leo kwa uwezo wa Mungu inshallah tutapata matokeo mazuri, tunaondoka na pointi 3.
JKT amekuwa ni mpinzani mgumu sana, sio tu kwako, kwa watu wengi pia. Unahisi ugumu wake hasa huwa unachangiwa na nini hasa akiwa hapa kwake?
Kwanza JKT wanajiamini, wana timu nzuri, timu wenye uimara mkubwa sana. Kwa hiyo wanapokuja wengine mbugila mbugila wakina wenzetu upande wa pili, wakija hapa wanakaa na wanakaa kweli, kwa sababu ni timu ambayo inajiamini, timu iko vizuri, timu ina hamasa zote kutokana na taasisi iliyokuwepo nayo. Kwa hiyo tuna imani kwamba kwa wao lazima wakaziwe, lakini kwa Simba tuna imani tunapata matokeo mazuri.
Na niambie, baada ya mchezo tutegemee kitu gani hapa hasa? Magoli mawili, matatu, moja ama kuna suluhu?
Tunachohitaji si ni ushindi, ni pointi 3. Pointi 3 ndio muhimu. Hata tukipata goli moja, pate mawili, matatu, lakini pointi 3 sisi kwetu ni muhimu sana kupata pointi 3. Simba ni kubwa, uhitaji wa pointi 3 tunaamini tunapata inshallah.
Kirahisi rahisi hivyo?
Sio kirahisi, tuna imani kwamba timu ni, unajua Simba aliyoko benchi ni mzuri, aliyokuwa ndani ni mzuri. Kwa hiyo tuna imani, ndio maana watu wengine sisi tunaacha kazi zetu tunakuja kuisupport Simba. Kwa hiyo tuna imani kwamba inakuja kutuletea raha na furaha. Tumetoka kwenye misukosuko, lakini tuko sasa hivi tunakuja kupata raha nzuri kabisa ambao tulikuwa tunaitegemea sisi kama Simba.
Bwana, wale jamaa waliowafunga kwao magoli matatu Nsingizini wanadai kwamba mmeenda na majina ya makocha ambao sio wenyewe waliopo kwenye benchi. Kwa hivyo wanashtaki, wanataka kuchukua zile alama.
Wenyewe wakashtaki popote. Ninachoamini kwamba Simba imecheza mpira wa kiukubwa na ukubwa ndio umeamua kwamba Simba imecheza mpira ukubwa.
Kwa maana hiyo hofia hata kidogo
Mimi siwezi kumhofia mtu yoyote.
kwamba mnatolewa, yani hizi alama zote zinaenda kwao, wao ndio wanapita nyewe.
Hakuna kitu kama hicho my brother. Hicho kitu wanajidanganya tu. Simba yani mpaka inafikia tuna watu kibao, watu waliosoma, wanasheria waliosoma, wanajua nini wanachokifanya Simba. Kwa hiyo sisi hatuna shaka.
Bwana, shukrani.
Na asante sana.